Aliyekuwa msaidizi wa mkuu wa upelelezi makosa ya jinai wilaya ya Arusha, Inspekta Mahita Omari Mahita ameanza kutoa ushahidi katika kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake. Ni katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi iliyopo Mawasiliano jijini Dar es Salaam mbele ya Jaji Joachim Tiganga. Inspekta Mahita ambaye ni shahidi wa saba wa Jamhuri katika kesi hiyo ameanza kutoa ushahidi wake mahakamani hapo akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila leo Ijumaa ya tarehe 5 Novemba 2021. Akiongozwa na wakili Hila, Inspekta Mahita amedai kwa sasa yeye ni askari polisi idara ya upelelezi wa makosa ya jinai na kwamba kituo chake cha kazi ni mkoani Morogoro. Alipoulizwa awali alikuwa anafanya kazi wapi, Inspekta Mahita alijibu akidai kuwa alikuwa anafanya kazi kituo kikuu cha jeshi la polisi Arusha akiwa msaidizi wa mkurugenzi wa upelelezi makosa ya jinai wilayani Arusha. Wakili Hila alimuuliza ni nini kilitokea tarehe 4 Agosti 2020. Inspekta Mahita amemjibu akidai kuwa akiwa ofisini kwake alipigiwa simu na afande wake ACP Ramadhani Kingai akimtaka aende ofisini kwake. Alipokwenda afande huyo alimwagiza kuwa awatafute askari wawili, ambapo alimtafuta Detective Francis na Koplo Goodluck. Inspekta Mahita ambaye ni mtoto wa Inspekta Jenerali wa Polisi mstaafu IGP Omari Mahita amedai ACP Kingai aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoani Arusha aliwaambia wanatoka kwa ajili ya safari ya kazi. Inspekta Mahita amedai ya kuwa afande Kingai aliwaambia amepewa maelekezo ya kuunda kikosi maalum akiwemo yeye, ACP Jumanne, Goodluck, Francis na APC na ACP Azizi. Shahidi huyo amesema alipoulizwa tarehe 9 Agosti 2020 ni kitu gani kilitokea, amejibu akidai kuwa alipewa taarifa za Bwire tulizokuwa tumezipata ya kwamba mtuhumiwa alikuwa anatokea Buguruni kwenda maeneo ya Chang'ombe, tukaweka mtego. Alipoulizwa ni mtego gani, akajibu tuliweka askari traki wa usalama barabarani, akalisimamisha basi aina ya Costa ambayo mtuhumiwa alikuwa amepanda. Afande Kingai aliniambia nipande kumwangalia ndani. Inspekta Mahita amedai alipoingia nikamkuta amekaa katika siti za kati. Kisha amedai akajitambulisha ya kwamba ninaitwa Inspekta Mahita na kwamba natokea Arusha na kwamba anashitakiwa kwa makosa ya kutaka kutenda ugaidi. Amedai afande Kingai na yeye akajitambulisha, akamuonya na baadaye akamweka mahabusu ya pale pale Chang'ombe, na wakati huo ilikuwa ni saa 4 usiku. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Halfan Hassan Bwire, Adam Kasekwa na Muhammad Abdillahi Ling'wenya. Kesi hiyo ya uhujumu uchumi ina mashitaka 6 ya ugaidi ikiwemo la kula njama za kufanya vitendo vya ugaidi linalowakabili washtakiwa wote wanne. Shtaka la kutoa fedha za kufadhili vitendo hivyo linamkabili Mbowe. Lingine ni la kumiliki silaha aina ya bastola kinyume cha sheria linalomkabili Kasekwa. Shtaka lingine ni kukutwa na vifaa vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ linalomkabili Bwire, huku lingine ni la kula njama za kutaka kudhuru viongozi wa serikali akiwemo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Washtakiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya tarehe 1 Mei hadi Agosti tarehe 1 mwaka 2020 katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya Kilimanjaro, Morogoro, Arusha na Dar es Salaam. Mwanasiasa huyo na wenzie wanadaiwa kwenda kinyume na sheria ya kuzuia ugaidi na sheria ya kuzuia uhujumu uchumi. Hadi sasa upande wa mashtaka umeleta mashahidi 7 pamoja na vielelezo 10 mahakamani hapo, ambapo miongoni mwa mashahidi hao ni mrajisi wa leseni za bunduki kutoka Jeshi la Polisi, Kamisheni ya Upelelezi wa Makosa ya Jinai, Kitengo cha Udhibiti na Usajili wa Silaha za Kiraia, SSP Sebastian Madembwe.
Wengine ni mwanasheria wa kampuni ya mawasiliano ya MIC Tanzania Limited, kampuni ya Tigo, Fredi Kapala, Anita Verelian, Koplo Hafidhi Abdalla Muhammad, Justin Elia Kaaya na kamanda wa jeshi la polisi Kinondoni ACP Ramadhani Kingai. Askari polisi SSP Sebastian Madembwe ambaye ni shahidi wa sita wa jamhuri katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake, leo Alhamis anaendelea kutoa ushahidi sasa hivi katika Mahakama Kuu Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi Dar es Salaam. Yupo kitengo cha udhibiti na usajili wa silaha. Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV na Mwanahalisi Online na mitandao yetu ya kijamii kwa habari na kupata taarifa mbalimbali. Mimi ni Matilda Buguye.